Tumesomewa hapo takwimu mbalimbali na mkuu wa idara ya elimu sekondari ndugu Mkoba amesoma kwa niaba yake. Takwimu ambazo ziko zinafurahisha, lakini ziko ambazo zinahuzunisha. Tumepata trend hapa ya matokeo, tukianza na yale ya halmashauri kimkoa ambayo ilikuwa jedwali la mwisho. Trend yetu imekuwa ni ya kupanda na kushuka. Ni mara moja tu ambapo ni mwaka 2020 ndipo halmashauri ilikuwa ya kwanza kati ya halmashauri 9 kimkoa. Lakini baada ya hapo tumekuwa ama wa pili ama watatu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa wito kwako mkurugenzi, idara ya elimu sekondari, waratibu elimu kata, wakuu wa shule na wengine ambao tupo humu, kuhakikisha kwamba tunainyanyua halmashauri ya mji wa Bunda iweze kuwa ya kwanza katika mkoa wa Mara kati ya halmashauri 9. Naamini jambo hilo linafanyaje? Linawezekana. Tuseme wote inawezekana. Na inawezekana kwa kufanya jitihada mbalimbali. Moja ni kuunganisha nguvu kwa umoja wetu. Nilisema mwaka jana, si kama ni hapa au si nilikuwa Bunda Day, si nilikuwa wapi, kwamba tunao au tunayo ya kujifunza kwa wale waliofanya vizuri, hasa sisi shule zetu za serikali. Tunao la kujifunza kwa Mahende, tunao la kujifunza kwa ACT Bunda Girls, lakini hata serikalini huku huku iko shule inafanya vizuri karibu kila mwaka, nayo sio nyingine ni Bunda Day, na yenyewe pia tunayo ya kujifunza kwake. Sasa nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Mahende, ACT Girls pamoja na Bunda Day. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Maeneo mengi huwa nasema kwamba mafanikio kwenye taasisi ni uongozi. Kukiwa na leadership game au ombwe la uongozi, mafanikio sio rahisi. Sio kwenye elimu, jambo lolote lile. Uongozi